Siku moja baada ya Benki ya Dunia kutoa taarifa kuiondoa rasmi Tanzania katika kundi la nchi masikini, serikali imebainisha misingi 10 iliyosababisha taasisi hiyo kubwa duniani kuitaja Tanzania kuwa miongoni mwa nchi 50 duniani zenye kipato cha kati. Misingi hiyo imewekwa hadharani na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi mbele ya waandishi wa habari jijini Dodoma, ambapo miongoni mwake ni pamoja na amani na utulivu, mipango thabiti ya maendeleo, utekelezaji wa mipango hususan ya dira ya maendeleo ya mwaka 2025.
Wako watu kwenye hii miaka mitano nyuma huko, miaka tangu uhuru, kila kitu hataki cha Tanzania, amenuna tu. Hauwezi kuishi kwenye kipato cha kati bado mpotoshaji, mnafiki, mzandiki kwa nchi yako. Kwa nasema hata hili mtasikia watu tu dakika chache zijazo, wengine wataongea, wengine leo, wengine kesho. Oh, hii kitu ina maana gani, ina maana gani? Sasa kwanza bishana na Benki ya Dunia. Hiyo ndio ya kwanza, kabishane huko. Lakini cha pili, sisi tunaendelea, yani wewe ukatae, ukubali kwamba tu kipato cha kati, sisi tunaendelea na misingi yetu ni hii 10 niliyoieleza. Tutaendelea kuenzi amani, serikali itaendelea kuenzi mipango muhimu inayowasaidia wananchi. Tutaenzi falsafa yetu ya utekelezaji. Hatutafika wakati ambao tutaacha kufanya maamuzi magumu yenye maslahi kwa Watanzania. Hatutaacha azma yetu ya kujitegemea.
Aidha, Dr. Abbasi ameitaja misingi mingine ni pamoja na maamuzi magumu ikiwemo ya kukataa sera na maelekezo ya baadhi ya nchi za nje, mapambano dhidi ya rushwa, ufisadi na kuwekeza kwenye dhana ya kujitegemea.
Na hili nilisisitize tena, kama kuna kitu kimechagiza sana Watanzania leo kufikia wastani huo ambao Benki ya Dunia imetuona ni wa kipato cha kati, basi ni uamuzi muhimu sana wa serikali kuwekeza kwenye miradi mikubwa ya kimkakati inayochechemsha uchumi. Leo tunapozungumza, Tanzania inatekeleza miradi mingine ambayo inawauma watu. Mtu unamkuta kanuna kafura tu, hataki kuona reli ya kisasa, kwamba Watanzania siku moja baada ya miaka mingi ya kuangalia reli za kisasa na za umeme kwenye filamu za kina Arnold Schwarzenegger, Mithun Chakraborty, Bruce Lee na wengineo, kwamba leo wanajipanga kuanza kwenda kupanda treni za umeme. Kuna watu hawataki. Sasa sisi kama serikali kwenye miaka 59 hii tunaelekea uhuru, na kwenye hii miaka mitano, kama kuna eneo tumewekeza na limesaidia sana kuchechemsha uchumi, ni kwenye ujenzi wa wengine wanaita maendeleo ya vitu. Hivi vitu kwetu sisi ni vitu muhimu sana, kwa sababu unapozungumzia mradi wa Rufiji, mradi wa Julius Nyerere wa umeme wa megawati 2115, mpaka leo ninavyozungumza kuna ajira zaidi ya 3500.
Nidhamu katika matumizi ya fedha za umma, kusimamia miiko ya uongozi, uwekezaji katika miradi mikubwa ya kimkakati, uwekezaji katika maendeleo ya watu na uwezeshaji sekta binafsi pia ni miongoni mwa mambo yaliyochechemua uchumi wa nchi kwa mujibu wa Dr. Abbasi.
Kama Mheshimiwa Rais ambavyo amekuwa akisisitiza, sisi ni matajiri sio maskini. Kwa hatujawa kabisa kwa matajiri wa juu, lakini kwa jana tafsiri yake pia inaakisi kile ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kwa miaka mitano iliyopita kwamba sisi si maskini. Kwa hiyo kategori hii pia maana yake tumetoka kwenye kategori ya tatu sasa ya Benki ya Dunia inayozigawa nchi kwamba kuna nchi za kipato cha chini ambazo ni nchi maskini duniani. Sasa ukisoma kwenye tafsiri, maanake mtu usije ukasikia kipato cha kati ukaacha kufanya kazi ukajua sasa hela zitakuja. Tunapaswa kuendelea kuchapa kazi, nitalizungumza baadaye. Lakini kuna hiyo tafsiri ya Benki ya Dunia kuhusu nini maana ya kipato cha kati. Wao wanakigawa kwa mujibu wa hizo mapato, wastani wa pato la mwananchi katika nchi.
Kwa mujibu wa taarifa ya Benki Kuu ya Dunia, Tanzania sasa ni miongoni mwa nchi mbili zenye uchumi wa kati kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo Kenya, na ni miongoni mwa nchi 24 barani Afrika zenye uchumi huo. Toka jijini Dodoma, Fredi Mwanjala, Maelezo TV.